GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 86138.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia tena uzima na kuungana nawe katika bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, nikushukuru wewe spika wangu kwanza kwa kunipa fursa kuzungumza kwenye bunge lako tukufu, lakini pili kwa uongozi bora na namna ulivyoshughulikia tatizo langu tangu siku nilipokufahamisha kwamba naumwa, na naamini ulikuwa mtu wa kwanza na aliyefuata alikuwa naibu waziri wa afya, aliyekuwa naibu waziri wa afya Mheshimiwa Ndugulile. Nilikufahamisha Mheshimiwa Spika kwamba nimekwenda hospitali tarehe 19 Juni na Aprili, na tarehe 17 Aprili nimeenda hospitali, tarehe 19 nikagundulika kwamba nimeambukizwa virusi vya corona. Na nilikufahamisha na nashukuru Mheshimiwa Spika uliofahamisha bunge lako tukufu kwamba kuna mwenzetu mmoja ameambukizwa corona. Sasa leo Mheshimiwa Spika, nimerudi kwenye bunge lako tukufu kukuambia kwamba nimepona. Nakushukuru sana, na niwaambie wabunge wenzangu, Mheshimiwa Spika wetu huyu kwa kweli utaona umuhimu wake na wema wake endapo utapatwa na tatizo. Naamini wabunge wenzangu wote waliowahi kupata matatizo kwenye bunge hili watakubaliana nami kwamba Mheshimiwa Spika ni mlezi wetu. Sambamba na hilo, nilikuwa nawasiliana na naibu spika na viongozi wengine na wabunge wote wakiongozwa wabunge wa CCM na hata wabunge wa upinzani walikuwa wananiombea dua nzuri. Nashukuru sana. Mheshimiwa Spika, nimekaa kituo cha Mkonze Dodoma kuanzia tarehe 19 mwezi ya Aprili mpaka tarehe 13 mwezi Mei. Na kwa kweli ushuhuda ninaotaka niwape hapa ndugu zangu, kwa muda wote huo mimi nilikuwa mtu wa pili kufika pale kituoni, lakini akijawahi kutokea kifo hata kimoja. Naungana na Mheshimiwa Rais wetu kwamba ugonjwa upo, tahadhari tuchukue, lakini tusijenge hofu kubwa. Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii kuwapa pole sana wakazi wangu wa jimbo langu la Kinondoni. Kipindi hichi katikati kulipita mafuriko makubwa, lakini walikosa huduma ya mbunge wao. Lakini Mheshimiwa Spika, nimerudi kuja kuungana na bunge lako tukufu kuhakikisha tunafanya kazi kama Mheshimiwa Rais alivyotuambia. Lakini nimerudi kuja kuungana na viongozi wangu wa serikali, Mheshimiwa Waziri Mkuu na timu yake mbalimbali, nikiwa mimi kama mtu ambaye nimewahi, nina uzoefu wa jambo hili limenikuta moja kwa moja, basi niko wazi, naomba popote atapotaka ushiriki wangu, mimi niko tayari kujitolea kwa ajili ya mapambano yao ya corona ya moja kwa moja ya safu ya mbele. Mheshimiwa Spika, nimalize kwamba ugonjwa huu una unyanyapaa, na mimi kwa sababu nimeshaugua, niwaombe wabunge wenzangu wasiwe na hofu. Mimi kitendo cha Mheshimiwa Spika leo kuwepo kwenye bunge hili tu, kutoka kule nilikokuwa, naona kama wabunge wenzangu wamenikaribia na kunikumbatia. Kwa hiyo haina haja mpaka uje kunipa mkono, haina haja uliwesogee karibu yangu. Huko Spika uliko, mimi naona kama umenikumbatia kijana wako. Wasiwe na wasiwasi wowote. Lakini kubwa kabisa nimpongeze Mheshimiwa Rais na wapiga kura wangu, wamefurahi sana kwa kitendo cha kuwaacha huru waendelee kutafuta maisha yao.
Cha kitendo kuambia mgonjwa akifa azikwe, tusicheleweshe waliokufa mpaka kupimwa. Na yote ninayotaka kuyasema Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais kanitangulia, ameshayasema yote kabla mimi sijaje kutoa ushuhuda wangu. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na washukuru sana wabunge wenzangu wote kwa ushirikiano na dua zenu. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Mtulia, karibu sana mjengoni. Hakika tulikumisi sana sisi wenzako, lakini tulikuombea sana. Ulikuwa katika sala zetu na dua zetu. Tunafurahi na kufarijika sana kwamba tuko pamoja tena kwa mara nyingine. Tunawaomba Watanzania kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu anasisitiza mara kwa mara, tupunguze hofu. Ugonjwa huu ni kweli upo, this is a real, real problem. Lakini hofu nalo ni tatizo zaidi. Tutulie, wale ambao tutapatwa na majaribu haya tupambane nayo kadri tunavyoshauriwa na wenzetu. Wenzetu watakaotangulia mbele ya haki, iwe wewe, iwe mimi, iwe mtu mwingine, basi ndo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Ni mtihani wa dunia, hauna sababu ya kulaumiana, kupeleka madongo huku na huku. Sasa unamlaumu nani? Hili letu lote limetukumba katika kizazi hiki, katika muda huu wa maisha yetu. Kubwa kuchukua tahadhari, kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba jambo hili lipishie mbali, liishe.